Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, ndugu mwanamedia Feisal TV, tupo kwa ajili ya kukufundisha tiba nyingine ambayo ni tiba sumbufu na imechukua kada munasi ya walio wengi kuingia katika dimbwi la msongamano wa mawazo, pia vile vile kuathirika kisaikolojia. Hii sasa ni suluhu ya matatizo kwako na matatizo yako, ili upate kujisaidia mwenyewe katika usumbufu unaopata. Na hii tunakwenda kukuelekeza na kukuonyesha na kueleza dawa inayoitwa mpendapendapo. Huu mti unaoona hapa ni mti unaoitwa mpendapendapo, ndugu mtazamaji mwanamedia wetu. Dawa yenyewe ni hii hapa. Anaweza akasogeza kameramani wangu ili nipate kueleza zaidi dawa hii. Hii dawa inaitwa mpendapendapo. Na mpendapendapo wameupanga jina hili kwa sababu ni dawa inakusaidia wewe kufanya manuva na maarifa kwa ajili ya yule unayempenda. Hii ni dawa mapenzi, ndio maana ikaitwa mpendapendapo. Mpendapendapo ni dawa inayopendwa na mtu popote pale, hanayekukataa. Tambua hii dawa inasaidia. Dawa hii utaitumiaje ili mwanamke au mwanaume au wale wanaokuchukia wakupende? Nifuatilie. Kwanza lazima utambue dawa yetu inaitwa mpendapendapo. Utaitambuaje? Dawa hizi zinafanana sana, zipo nyingi na miti yake ni nyingi sana. Sasa ili utambue mpendapendapo kwamba ndo hii ndo yenyewe, basi ukiigusa mpendapendapo inasinyaa. Kama kuna walio wengi zaidi ni walikuwa utotoni kwao walikuwa wakiachezea sana majani haya, ukiigusa ili jani lenyewe linasinyaa. Ili jani shekhe, ukiligusa linasinyaa kwa sababu hili halipendi kuguswa. Sasa utafanyaje hili jani hili lipate kukubali na kukubaliana au kukubali kwa kile ambacho wewe unachotaka kukifanya? Hii dawa inaitwa mpendapendapo. Naomba usogeze tuiguse mara moja, alafu tuendelee na mada nyingine pia kuhusu mpendapendapo. Sasa nataka nionyeshe ukigusa dawa hii jinsi inavyosinyaa. Iangalie vizuri kwa makini, fuatilia sana kwa makini. Angalia jinsi ilivyo, bado haijasinyaa. Nitakapoigusa tu utaona inasinyaa yenyewe. Angalia vizuri. Ifuatilie kwa makini sana mpenda mtazamaji wangu, angalia jinsi inavyosinyaa. Kama hujaona basi naomba uangalie kwa makini. Kameramani wangu naomba usogeze vizuri ili mtazamaji aone vizuri. Hebu angalia vizuri. Angalia hii hapa iliyochanua vizuri. Tunaigusa tayari imesinyaa. Hii hapa imesinyaa, ilikuwa imechanua tayari imelala. Sasa huu ndiyo mpendapendapo halisi. Tambua popote unapotafuta dawa hii ambayo leo nakwenda kuelezea kazi yake na matumizi yake, hakikisha kabla ya kuitumia unagusa ili ikupe ishara hiyo kwamba mimi nasinyaa ukinigusa. Kama sijasinyaa basi sio mimi yule ambaye ninayeelezewa hapa. Sasa utatumiaje dawa hii kwa mwanamke unampenda au mwanaume unampenda? Tena pia vile vile dawa hii inaweza ikafukuza wachawi au mauzauza ndani ya nyumba yako. Utatumiaje dawa hii kwa upande wa mapenzi au wale ambao wanaotaka kumfanyia mwanamke au mwanaume? Utachukua dawa hii. Kabla hujachukua dawa hii, hakikisha unapokuja kuichukua dawa hii kwanza iwe jua halijachomoza. Jua halijachomoza. Pia uwe uje na sadaka yoyote, sadaka ambayo tambua kwenye mti huu kuna wadudu wanaishi hapa shekhe. Hawa wadudu ndio walinzi wa mti huu. Kwa hiyo utakapokuja na ile sadaka yako unaiweka pale kwa niaba ya wale wadudu wapate kula, washibe. Ukiwalisha viumbe wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu pia anakujalia katika mambo yako. Ndiyo kusudio kubwa wewe kuja na ile sadaka kuweka chini ya mti huu. Usianze kufikiria kwamba kwa nini niweke kitu chini ya mti huu, kwani bila kitu chochote siwezi kufanikiwa. Sio hivyo, bali ni sadaka unakuja kutoa. Unaweza usiweke, ni maamuzi yako, lakini imani nzuri ya mtu ambaye anayependa kutoa sadaka sana, Mwenyezi Mungu anamfungulia mambo yake yote yanakuwa mepesi. Sasa nakufundisha njia zifuatazo ni namna gani utatumia dawa hii ili upate kufanikisha kwa yule unayempenda. Ndugu mtazamaji wa Feisal TV, ndugu mtazamaji wa media yetu, naomba usikilize kwa makini. Utakapokuja hakikisha jua leo limezama au kabla ya jua kuchomoza. Utakapofika hakikisha unagusa kwenye tawi moja. Lile tawi utalishikilia.
Usichume dawa hii ikisha sinyaa. Ikisha sinyaa, tambua ile nguvu yake imepotea, kwa sababu dawa hii ina umeme kwenye ardhi. Ule umeme wake ndio unafanya kuwa na nguvu ya kwenda kupambana katika kile unachokikusudia. Utachuma dawa hii, mfano naonyesha mfano namna ya kuchuma dawa hii. Angalia vizuri ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, fuatilia kwa makini. Hii utakapogusa, unagusa moja kwa moja na kukata hivi moja kwa moja, bado hujasinyaa. Nadhani umeona haujasinyaa, huu haujasinyaa. Pindipo tu utakapogusa ukisinyaa, tambua hiyo tayari dawa sio nzuri tena kuitumia katika mambo yako. Utakapochuma kabla hujasinyaa, na ukiuchuma hali ya kuwa bado uko mkononi hujasinyaa, basi tambua hii dawa ndiyo inafaa kwenye matumizi ya kwako wewe kwa ajili ya kumfanyia yule unayempenda. Ukishachukua dawa hii, utakwenda kuweka kwenye mafiga matatu au figa moja la jikoni ili ipate kukauka na ile joto. Likisha kauka, basi utachukua dawa hiyo, utachanganya na mafuta ya zaituni au utachanganya na mafuta yoyote ya lotion, lakini yasiwe ni mafuta ambayo ni ya mgando. Utanuia, utaweka manuizi yako mazuri. E Mwenyezi Mungu, naomba nijalie kupitia dawa hii ili mambo yangu yaende vizuri, ili mwanaume huyu anipende. Kama kuna mashetani, kama kuna majini mashetani wa kijini, au kama amefungwa, au kama amefanyiwa uchawi popote pale, au kama kuna malaya fulani au mwanamke fulani ambaye amemroga mume wangu asinipende tena ndani kusikalike, basi naomba hiwe ni suluhisho ya matatizo yangu. Hakika nakusaidia, utanishukuru pale ambapo utakapotumia dawa hii jinsi ninavyokuelekeza. Mwenyezi Mungu atakujalia na utakaa sawa. Utaona mume wako anaanza kurudisha mapenzi yote yale ambayo aliyokuoa kabla ya ndoa yako. Usichoke kunisikiliza ndugu mtazamaji. Kwa matumizi mengine ya dawa hii unaweza kutumia kwa kufukuza wachawi, mauzauza yaliyomo ndani ya nyumba yako. Utatumiaje? Utachukua dawa hii, pia utachukua na nyoya ya sungura, utachanganya. Ukisha kausha dawa hii kwenye mafiga hayo matatu au figa ambalo limepikiwa, kwa sababu mara nyingi wachawi wanapokusikia uchawi na kukuroga, huwa mara nyingi wanachukua ile vumbi la figa la kwenye figa lako, ndio wanachukua, alafu na vumbi la kwenye nyumba yako, ndani ya nyumba yako wanalichanganya pamoja, kwa sababu jikoni ndio kuna nguvu ya binadamu, kwa sababu ndipo panapopikiwa chakula. Ikishachukuliwa hiyo na pia vile vile wanakuja kuchukua na vumbi la ndani, wakichukua pia na nguo yoyote chafu ambayo ni jasho lako wewe, basi tambua unakwisha ndugu yangu, unakwisha, wanakumaliza kabisa. Unakuta nyumba haina amani. Mara usiku unalala unasikia juu ya bati kuna vitu vinatembea, unalala unasikia kama vile kuna mpira unadondoka chini kwenye ardhi, kwenye bati ya kukaliki, unasikia kelele nyingi. Sasa hiyo hali, tambua hii dawa ambayo nakwenda kukuelekeza tena, hii ambayo ni mpendapendapo, pia inafanya kazi upande huo, inafukuza mauzauza ndani ya nyumba yako. Chukua dawa hii, nenda kaweka kwenye figa lako, chukua na manyoya ya sungura, unguza au iache kauke. Ukisha ya ladha ndani ya siku 7 au siku 3 ili ikauke vizuri, alafu utaichanganya pamoja kwa kuisaga. Alafu kisha isaga utakwenda kuichoma ndani ya nyumba yako, na kadri unavyozidi kuichoma dawa hiyo, utasikia ndani ya nyumba yako na kwenye mabati, kama ndani kulikuwa kuna vitu vibaya vinaanza kukimbia, na unavisikia kama vilikuwemo vitakimbia, na utavisikia kabisa kwamba vipo na vimekimbia. Utalala kwa amani ukishachoma dawa hii, na Mwenyezi Mungu atakujalia amani na ulinzi mkubwa ndani ya nyumba yako. Utashukuru sana ndugu mtazamaji. Dawa hii ni suluhisho ya matatizo yako upande wa mapenzi. Dawa hii ni suluhisho ya matatizo yako upande wa nyumba yenye mauzauza. Nyumba yenye mauzauza, tumia dawa hii kama ilivyokuelekeza. Chukua majani manyoya ya sungura, chukua na mti huu au tawi moja likate, nenda kalilaze siku 7 au siku 3, alimradi likauke vizuri. Mwingine nauliza, je, ikizidi hapo haina shida, lakini ni vema zaidi ukafuata maelekezo tunayokupa ili usiende tofauti na kile tunachokikusudia katika kukusaidia wewe ndugu mwanamedia, ndugu mtazamaji wetu, tunakupenda sana, endelea kukaa karibu na sisi. Leo ndio mwisho wa kukutangazia na kukwambia tumia dawa hii kwa matatizo yako yote ambayo unayoyaona yanakusumbua upande wa mauzauza ndani ya nyumba yako.
Na upande wa mapenzi upendwi, we ni mzuri lakini unashangaa unakuwa upendwi, una nuksi zimekujaa. Tumia dawa hii. Pia vile vile dawa hii unaweza kutumia kwa kuoga, ukachukua kidogo, ukachukua na vumbi ya kwenye jiko lako, ukachemsha dawa hii, ukaoga, nuksi zinaondoka, unajikuta nyota yako inarudi kung'aa. Yaani dawa hii inakufanya uwe na mvuto wa watu wakupende, wasikuchukie tena. Ile miandamano, ile maandamano ya wewe kusemwa sema vibaya na majirani wako inaondoka, wakikuona wanakuwa na kuheshimu na kukutetemekea. Asante sana mpenda mtazamaji na kupenda, na pia endelea kufuatilia video zetu zingine. Usikose kusubscribe ili upate kuendelea kupata video ambazo zitakazoendelea kujifunza katika tiba ya asili pamoja na tiba mbadala. Asante, ni wenu Dr. Faisal Mohamed Mwinyi. Kwa mawasiliano zaidi 07 069 2032 961. Kwa hiyo unaweza pia ukapiga namba hii kwa maswali zaidi ili tukujibu na tukufundishe zaidi kwa njia yoyote ile ambayo utakayoitaka. Asante, karibuni tena kwa mara nyingine.